Guys, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo hii tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona blouse kama inavyoonekana kwenye hii video.
Vipimo ambavyo tunakwenda kutumia, tutatumia kifua ni inchi 32, tumbo ni 28, urefu wa blouse yetu hii itakuwa ni inchi 25, na kutoka kwenye bega kuja sehemu ya kitovu itakuwa ni inchi 17, na bega letu ni inchi 15, na mzunguko mzima wa bega ni inchi 38. Mkono ni inchi 7 urefu. Kwa hiyo hichi ndio kitambaa chetu ambacho hapa nimekunja mara nne kama mnavyoona, nimekunja mara nne kama hivi, na huku nimeachia sehemu ya zipu. Kwa hiyo sehemu ya zipu unaweza kaachia inchi 1, 2, 1.5 ni sawa. Kwa hiyo vipimo vyetu tutaanza kuvichukua kuanzia kwenye huu mstari ambao nauchora hapa.
Tutaanza kwa kuchukua vipimo vyetu vya wima ambapo tutatoa inchi 5 kwa sababu ni off shoulder, na baada ya hapo tutapima sehemu ya kwapa ambapo ni inchi 7. Kupata sehemu ya kwapa utachukua kifua utagawa mara 6, halafu utajumlisha na 1.5.
Kwa mfano sisi kifua chetu ni inchi 32, ukigawa mara 6 unapata 6 na point, kama unapata 5 na pointi. Baada ya hapo ukijumlisha 1.5 utapata 6.8 ambao ukikadiria ni sawa sawa na inchi 7. Kwa hiyo hichi ni kifua. Hii ni sehemu
ya kwapa.
Tutanyosha mstari, halafu tutaweka tena tano yetu hapa. Tutapima sehemu ya tumbo ambayo ni inchi 17 hapa. Tutaweka alama namna hii, halafu utaongeza na inchi 1 ya kushonea. Tutaweka 1.5 maana huku hatujaongeza. Kwa hiyo tutaweka kwenye 1.5 hapa. Baada ya hapa tutapima bega. Bega ni 7.5. 7.5 iko hapa. Hatutaongeza nchi ya kushonea, tutaweka alama hivi. Alafu tutapima kifua. Kifua ni 32, ukigawa mara 4 unapata inchi 8. Inchi 8 iko hapa. Unaona? Baada ya hapo utakuja sehemu ya tumbo. Tumbo ni inchi 7. Ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7 ambayo iko hapa. Baada ya hapa tutaunganisha huu mstari kuja huku. Hapa hatujaongeza nchi za kushonea maana bado hatujaweka dati. Baada ya hapa tutaweka alama sehemu ya dati ambapo ni kwenye inchi 4. Hapa kwenye inchi 4 tutakuja tuweke alama. Halafu tutaongeza nchi ya kushonea kwa sababu dati itachukua inchi 1. Kwa hiyo tutaongeza inchi 1 ya dati na inchi 1.5 ya kushonea, kwa hiyo itakuwa hapa. Na huku tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea. Kama utataka kuweka princess dati ni poa, lakini kwa nguo yetu hii tunakwenda kuweka dati za kawaida zile za chini. Tutarudi huko juu sehemu ya bega ambapo tutatoa inchi 2. Sehemu ya bega unaweza ukatoa inchi 1, inchi 1.5, inchi 2 ama inchi 3, ni sawa utakavyopenda wewe. Lakini kwa sisi hapa tutatoa inchi 2 ambapo bega letu ni 7.5. Ukitoa inchi 2 unabaki na 5.5. Kwa tutaweka alama palipo na 5.5 iko hapa, tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa hapa. Na baada ya hapo tutatengeneza kwapa. Tutatengeneza kwapa namna hiyo. Hii sehemu ya zip weka alama vizuri ili isikuchanganye. Kwa hiyo tutakata kwanza ili tutengeneze shingo kwa kipande cha nyuma na cha mbele. Kumbuka hapa tumeweka alama sehemu ya dati, kwa hiyo utakata kidogo ili kuonyesha hiyo sehemu ya dati, alafu na huko chini utakata kuonyesha sehemu ya zipu. Baada ya hapa tutaendelea, tutaukata huu mstari.
Hapa hichi ni kipande cha mbele, hiki kipande cha nyuma. Kwa hiyo hapa ukipenda sasa kutengeneza shingo, unaweza ukatengeneza shingo design unayotaka. Unaweza ukaweka ya duara, unaweza ukaweka ya duara ukapima kama kawaida, ukaunganisha hadi huku kama ni duara. Kwa mfano kama ni duara, kwa mfano kama ni shingo ya duara, unaweza ukashusha inchi 1.5 ama inchi 2. Kwa mfano hapa tumeshusha moja, halafu ukaunga kuja hii sehemu. Lakini kwa sisi hapa sehemu ya mgongoni hatutaki ishuke sana kwa sababu tayari tushatoa inchi 5. Kwa hiyo mgongo utabaki wazi sehemu kubwa. Kwa hiyo huku nyuma hatutokata, tutapaacha kama palivyo hivi. Halafu kwa kipande cha mbele sasa tutachonga shingo yetu. Shingo utachonga utakavyopenda wewe. Kama unataka sehemu yako kubwa ya kifua ionekane, basi utashusha 3, 2.5 ama 4, kutegemea na unataka sehemu kubwa ionekane ya kifua ama isionekane sehemu kubwa. Kwa sisi hapa tutashusha inchi 1 tu, hatutaki sehemu kubwa ya kifua ionekane kwa sababu huku tayari tushatoa inchi 5. Ukijumlisha na hii moja zitakuwa inchi 6. Baada ya hapo tutaitengeneza shingo yetu namna hii kama hivyo, halafu tutakata. Kwa hiyo kipande cha mbele kitakuwa namna hii kama mnavyoona hapa. Tutakwenda kukatia laini vipande vya mbele, vya nyuma na kipande cha mbele. Tukatie laini hapa. Tayari shakatia laini kama mnavyoona, laini iko hivi. Kwa hiyo kwa kipande hiki cha mbele tutakwenda kushona hii sehemu ya shingo. Baada ya hapo tutakazia na uzi, tutashona sehemu ya kwapa na tutashona na huku pembeni, halafu tutaachia kwa huku chini. Na vipande vya mbele, vya nyuma pia tumekatia laini kama hivi. Kwa tutakwenda kushona huku sehemu ya shingo, tutashona ya kwapa, tutashona kwenye sehemu ya zipu, tutashona na huku pembeni. Tutashonea kama nusu inchi, tutashonea sehemu ndogo ndogo sana, usishonee sehemu kubwa kwa sababu tumekata inchi 1.5 tu ya kushonea. Basi tufanye hivi. Hapa tayari tumeshashonea laini na kisha tukanyoosha hivi vipande viwili ni vipande vya nyuma kama mnavyoviona hapa, na hiki ni kipande cha mbele. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kuweka dati. Mkumbuke hapa tuliweka alama, tulichana kidogo, kwa hiyo hii ndio sehemu ya dati, na hapa pia tuliweka alama, kwa hiyo hapa ni sehemu ya dati. Baada ya hapo tutapima huko juu, tutatoa inchi 5 ambazo tumeshazitoa kule, halafu tutapima sehemu ya maziwa ambapo ni kwenye inchi 10. Hapa hivi kwenye 10 ni sehemu ya ziwa, tutashusha inchi 1 hapa. Kwa hiyo dati yetu itatoka hapa kuja hii sehemu, itakuja hapa, na huu upande pia tutatoa inchi 5. Tutapima sehemu ya kifua ambapo ni inchi 10, halafu tutashusha inchi 1 hapa. Kwa hiyo pia dati yetu itakuja mpaka hapa. Utakaposhona utashonea nusu inchi, yani utashika hivi, utashika namna hii hivi, halafu utashona kwa nusu inchi, yani hapa nusu inchi iko hapa, kwa hiyo utashona hapa. Kwa hiyo utashona hapa mpaka hapa, na huu upande utafanya hivyo, na kipande chetu cha nyuma tutafanya hivyo. Tutatoa inchi 5 ambayo tayari tushaitoa. Tutapima sehemu ya kifua kwenye inchi 10 ni hapa, halafu huko kuna alama ya dati iko hapa. Kwa dati yetu itatoka hapa mpaka maeneo haya, na baada ya hapo utashika hivi, halafu utashona hapo, utashona kwa nusu inchi, nusu inchi iko hapa, kwa hiyo utakuja ushoni mpaka hapa. Na kipande cha pili tutafanya hivyo. Lakini pia hii sehemu ya kifua usisahau kushusha moja. Sehemu ya kifua ni 10, utashuka kwenye moja ndio utaanzia dati. Tumekwisha kuweka Dati hichi kipande cha mbele, kwa nyuma zitaonekana hivi kwa ndani, na vipande vya nyuma ni hivi hapa, tumeshawekea dati. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda kuunga hivi vipande vya nyuma. Hii sehemu ya zipu tutaiunga. Baada ya kuweka zipu tutaifumua wakati wa kuweka zipu. Mkumbuke huku chini tuliweka alama sehemu ya zipu, kwa tutashona mpaka mwisho. Kipande cha nyuma tumeshaunga kama hivi. Hatua itakayofuata tutakwenda kuviunga pamoja na hiki cha mbele. Tutakwenda kuviunga namna hii. Kwa hiyo nakumbuka nchi za kushonea ambayo tuliweka nchi 1.5, na kwa sababu tumeshashona huku pembeni lazima itakuwa imepungua. Kwa mfano hapa kifua chetu kina 8, kwa sababu ni 32 itakuwa ni hapa, na kwa chini tumbo ni 28. Kwa hiyo ukigawa mara 4 unapata 7 hapa. Kwa tutakwenda kuunga hii sehemu, na huku pia tutaangalia palipo na 8 ni hapa, alafu palipo na 7 ni hapa. Kwa hiyo pia tutakwenda kuunga hii sehemu. Baada ya hapa tutatengeneza kile kipande cha chini ambapo hiki cha juu kinatakiwa kiwe na 17, halafu blouse yetu ina urefu wa 25. Kwa hiyo tutachukua 25, tutatoa 17, tutabaki na inchi 8. Kwa hiyo kile kipande cha chini kitakuwa na urefu wa inchi 8. Okay, tutaendelea na hatua inayofuata. Huku sehemu ya zipu tutapafungua, patakuwa hivi. Kwa hiyo sasa baada ya hapa kifuatacho tutatakiwa tujue cha huku chini kina urefu wa ngapi. Blouse yetu yote hii ina urefu wa 23. Kama ina urefu wa 23 na ina urefu wa 25, kama ina urefu wa 25, hiki kipande cha juu kina 17. Kwa hiyo tutachukua 25 kutoa 17 tutabaki na 8. Kwa hiyo kipande chetu cha chini kitakuwa na urefu wa 8. Lakini pia upana kwa hapa kitatakiwa kiwe na 28 ambapo ni upana wa tumbo letu. Na kwa sababu tutaweka linda boxi, kwa hiyo tutachukua 28 tutazidisha mara tatu tutapata 84. Hiyo 84 tutakayoipata tutaongeza inchi 2 hizi hapa za zipu, huku kuna inchi 2 na huku inchi 2, kwa hiyo inchi 4 na inchi 2 za balance, kwa tutaongeza inchi 6 tutakuwa na 90. Tutachukua hiyo 90 ambayo hiyo 90 tutagawa mara 8 tutapata 11.25. Hiyo 11.25 ukikadiria itakuwa ni kama 11.5. Hayo ni makadirio. Hiyo 11.5 tutajumlisha na moja nyingine, au unaweza ukajumlisha 0.5 au moja ni sawa. Tuta 12.5. Kwa hiyo tutapata 12.5. Hiyo 12.5 tutakayoipata tutajumlisha sasa na urefu wetu ambao ni inchi 8, tutakuwa na 20.5. Lakini kwenye hiyo 8 hatujaongeza inchi ya kushonia kwa sababu itabidi tuiunge huku juu na kwa chini tuipinde. Kwa hiyo tutaongeza inchi 1 ambapo itakuwa 21.5. Kwa hiyo urefu wa kitambaa chetu kitakuwa na urefu wa 21.5. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa tuna urefu wa 21.5. Ndio maana tulikuwa tuna calculate ili tujue hichi kipande kitakuwa na urefu wa ngapi. Baada ya hapo ile 12.5 tutaipima hapa kuja kwenye 12.5 ilipo ambapo iko hapa. Unaweza kuona 12.5 iko hapa. Kwa hiyo utashika hivi tape measure yako, halafu tutapima hivi. Na huko chini pia tutafanya namna hiyo. Tutapima hapa, tutaanzia hapa kupima. Tuone je tutapata hesabu yetu. Hapa tuna 22. Kwa hiyo kama tuna 22 ni sawa sawa tuna 88, sio mbaya. Kwa hiyo huu mzunguko wetu kwa sasa tuna 88, haina ubaya kabisa. Na kwa hapa tutapima tuone tuna ngapi. Kwa hapa tuna 9. Inamaanisha ile inchi 8 tuna 9 kama mnavyoona hapa.
Kwa hiyo ile inchi 8 ni ile ya kipande cha chini na hii inchi 1 ni ile ya kushonea. Basi tutakata. Baada ya hapa sasa mnaweza kuona kitakavyokuwa. Tutakatia lining. Baada ya kukatia lining kama hivi, tumekatia lining inayofanana. Alafu upande mmoja tumeuachanisha namna hii. Kwa hiyo kitakachofuata, utashika hivi kitambaa chako, utashika hivi, halafu utagundisha hichi kipande. Unaweza ukagundisha na stiff, hiki kipande cha chini ambacho ni cha peplum ukagundisha na stiff, lakini kama unahisi uvivu kugundisha na stiff, basi utakachokifanya ni hiki hapa, utaweka namna hii, halafu utakatia wavu ule ambao ni kakamavu. Hii inasaidia peplum yako inakuwa kakamavu. Kwa hiyo utakuwa unashona hapa, unashona, unashona, unaendelea kushona mpaka mwisho kote, tutageuzia line. Baada ya kugeuzia, tumegeuzia kama hivi mnavyoona line, na huku ni kwa nje, na huku tumepitisha uzi kama mnavyoona hapa. Hatua itakayofuata sasa, hichi ndio kipande chetu cha juu, hiki hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuweka hii, tutashona kwa hapa. Baada ya hapo tutaweka linda boxi. Unaweza ukaweka hizo linda boxi ndogo ndogo za inchi mbili mbili, za inchi tatu tatu, za inchi nne nne, utakavyopenda wewe mwenyewe. Lakini kwa sisi hapa tutakwenda kuweka linda boxi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapa ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Tunakwenda kuweka linda boxi 8 tu. Ina maana tutaweka hivi hapa, halafu tutashona. Baada ya hapo tutaweka hivi tena, halafu tutashona. Tutaendelea kuweka hivi, tutashona. Kama hujui jinsi ya kushona linda boxi, kuna linki hapo chini, utakwenda kujifunza kabisa jinsi ya kushona linda boxi. Basi nitakwenda kuziweka hizi linda boxi 8 mpaka mwisho, halafu tuone itakavyoonekana. Hapa tayari tumeshaweka linda boxi, huku zitaonekana hivi. Kwa hiyo hapa pia tutakwenda kupaficha, tutakata kidogo, nitaonyesheni. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda kushona hii sehemu kwa huu ndani ili kuficha uchafu. Kwa hiyo tutapitisha hiki kwa juu, tutashona mpaka mwisho, na baada ya hapo tukishashona kwa hivi, tukishashona hivi, baada ya hapo tutakikunja hivi, tutashona kwa huku juu. Basi tushone afu tuone itakavyoonekana. Hapa kwa chini tayari tumeshamaliza kama mnavyoona hivi, na kwa nje patakuwa hivi. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuweka mikono. Ikumbukwe kwamba bega yetu wakati tunakata huku tuliweka 7.5, halafu tukapunguza inchi 2 ikabaki 5.5, tukaongeza nusu inchi ya kushonea, ambapo hiyo nusu inchi tulipoishonea ina maana imebaki 5.5. Tulikuwa tumekunja mara mbili hivi, na kama ni 5.5 ina maana mara mbili ni sawa sawa na 11. Na kama ni 11, kwa hiyo hapa kutoka hapa hadi hapa ni 11, na kutoka hapa hadi hii sehemu ni 5.5, na hapa ni 5.5, kwa hiyo itakuwa 22. Na mzunguko wetu wa bega wote ni inchi 38. Kwa hiyo tutachukua 38, tutatoa 22, tutabaki na 16. Kwa hiyo hiyo 16 tutagawa kwa pande zote, kila upande utakuwa na 8 na 8, jumla itakuwa 16. Kwa video yetu hii tutaishia hapa. Hapo chini kuna linki jinsi ya kushona mkono wa blouse hii.